Itabidi kwa kusikika vizuri niweze kuadjust maski yangu ili niweze kutoa maneno yangu vilivyo. Kwa hivyo bado na keep pia. Kwa majina naitwa Walter na mimi ndio mwenyekiti wa amani, uwiano na masuala ya usalama sub county ya Likoni. Lakini katika zoezi hili la leo mimi ni mwanakamati wa sub county COVID-19 response team. Na shukrani zangu zaenda kwa county government, zaenda kwa wahisani na national government kwa kuwezesha zoezi hili kuweko. Zoezi hili limekuja kwa ajili ya COVID-19 response. Manake kuna watu walikuwa na kazi zao lakini wakakatizwa ghafla na ugonjwa huu. Hawakujua waende wapi wala waangalie wapi. Ndipo tukapata wahisani wakaja in between kusaidia, ikiwa national government na county government wanajipanga kusaidia wananchi kwa njia mbalimbali. Wahisani waliamua ya kwamba Red Cross wawe ni lead agency, na hivyo pia wakatoa mapendekezo yao kuwekwe kamati, na kamati ikawekwa kuanzia kwa county, sub county mpaka huku chini kwa ward. Katika siku ya leo tuko na beneficiaries 1800 ambaye walikuwa identified huko vijijini na wazee wa mitaa, county government, Red Cross and other stakeholders. Swala hili naliunga mkono kwa sababu kulingana na mitambo ya kompyuta, ikiwa ulipata ile phase 1, hii phase 2 huwezi ukapata. Maana yake tuna hizo rekodi zote. Ikiwa una pia mara mbili ulipata, huwezi kupata hapa, ili kuensure ya kwamba at least kila mtu amefikiwa. Na naunga swala hili mkono simply because out of the COVID effects imeleta mambo ya crime, imeleta watu kuzozana, ni kwa ajili ya chakula tu, kwa ajili ya mapato. Sisi kuja kwetu na chakula hiki imetatua pakubwa. Manake GBV cases ukiangalia kama Likoni kwetu ilikuwa imezidi, lakini ukiangalia kiundani ni kwa ajili ya mapato. Maanake mzee anaitishwa chakula na mama, watoto wanalia, hana njia yoyote. Sasa badala address the issue, yeye yuaenda kwa upande wa violence, akifikiria hapo ndio atakuwa amehepa mikakati yake, jukumu lake la kulisha familia. Ndipo nazidi kushukuru wahisani na Mwenyezi Mungu awaongeze mali wametoa, ili tuweze kupata phase nyingine na phase nyingine. Kusema hivyo sijamaanisha kwamba watu waendelee tu kupewa chakula, bali tuendelee kuweka maagizo ya serikali and in particular Ministry of Health rules and guidelines za afya. Watu wa keep distance, watu waoshe mikono, to sanitize, watu wavae mask. Hapo tuweze kureduce the curve, ili serikali ione hivyo iweze kufungua ekonomi yetu, tuanze kuipeleka mbele, watu waanze kujitegemea kuliko vile ilivyo hivi sasa. Watu wengi wamekaa wakiangalia huku na huku waweze kupata usaidizi wapi. Kwa hivyo mambo ya wahisani ningependa kupendekeza ya kwamba county government iweze kuongeza mkono wake pale. National government is doing a variety of issues. Kuna ile cash transfers, kuna ile walemavu, kuna ile wakina mama wanasaidia kwa upande huu, na kuna wale wanaendelea kupata zile pesa za wazee. But let's increase, tuweze kuweka watu wetu kwa ile njia ya kuwa wawe healthy, ndio economy ikifunguka tuweze kuwa na output nzuri. Sina mengi unless kama kuna swali naweza nikajibu.
Naitwa Rachel Seed, Ward Administrator wa Bofu kutoka Mombasa County, Mombasa County Government. Tuko hapa leo Likoni Primary ili kuweza kupatia wanajamii wa Likoni Sub County chakula ambacho kimetolewa na wahisani wetu kutoka Mombasa. Na mradi huu ambao unaendelea leo unaangalia kuweza kusaidia wenzetu ambao kwa kimaisha hawezi kujikimu vizuri, na ndio maana tukaona kwamba kupitia Gavana wetu His Excellency Hassan Ali Joho ili tuweze kuwapatia chakula ambacho wataweza kuweza kusukuma nayo kimaisha kadri ya msimu huu wa mambo ya coronavirus COVID-19 katika ambayo inaendelea katika ulimwengu mzima. So tuko hapa, watu wamekuwa wamefurahi, wamesema kwamba wameshukuru kwa sababu wengi watu wanateseka, watu wanalala njaa, watu hawana matumaini ya maisha, biashara zimekuwa chini, watoto pia wako nyumbani. Sasa ina maisha kidogo watu wanakuwa challenge, ndio maana tukaona kwamba ni vyema kupitia through Mombasa County watu wetu wa jamii tuweze kuwahifadhi kwa kuwapatia chakula, relief food ambayo itawasaidia kujikimu kimaisha. Ndio maana leo tuko hapa na tunafurahi sana kwa sababu watu ambao wamepata chakula takriban karibu kupitia sasa takriban watu 20,000 na tunazidi kuendelea kupeana chakula vile mnavyoona hapo nyuma yangu. So naamini kwamba itaendelea Likoni County yote. Tulianza na hii ni phase 2, kulikuwa na phase 1 ya kupeana chakula na sasa tumepita, sasa hii ni phase ya pili ambayo ni phase 2 inaendelea. Na katika Likoni sub county tumeweza kuanza na Mtongwe takriban na mwezi mmoja uliopita na tuendelea leo mwezi huu, na wiki zinazokuja tunazidi kuendelea kupeana katika Bofu Ward, alafu tuende Shikadabu, tuende Timbwani, tumalize hafla hii ya kupeana chakula. Kwa hivyo natumai kwamba tukiangalia kwa sasa kwamba maisha kusema kweli yamekuwa si hali, watu wameathirika kwa njia moja ama nyingine, na ndio maana tukaona kwamba tuweze kuwasaidia kujikimu kimaisha kwa msimu huu wa mambo ya coronavirus. Asante.
Kwa majina naitwa Nicholas Songora, mkurugenzi wa shirika la vijana kwa jina Manyatta Entertainment CBO. Vile vile ni mshirikishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika ukanda wa Pwani. Sisi kama shirika la Manyatta ni mojawapo ya washikadau katika kamati kuu ya ugavi wa chakula kinachowalenga kuwafikia waathiriwa wa COVID-19 ama nasema coronavirus pandemic. Kwa hivyo tumekuwa katika mchakato mzima kuhakikisha kwamba jamii wanafikiwa, wale walengwa haswa wanafikiwa na chakula hichi ambaye kimewezeshwa na wahisani wa Mombasa hapa, wakiongozwa na gavana Ali Hassan Joho, na kuona kwamba tunahakikisha kwamba chakula hichi kinafikia wale walengwa. Siku ya leo tuko hapa ndani ya Likoni Primary ambaye ni mojawapo ya sehemu ama kituo husika kilichochaguliwa kuhakikisha kwamba wanakijiji wanakuja hapa kuja kupata chakula chao. Kwa hivyo siku ya leo tunaweza kufikia watu zaidi ya 1800 ambao ni familia zaidi ya 1800 kuhakikisha kwamba wamepata chakula hichi, na tunafurahi sana kama shirika ya kwamba lengo letu katika kamati hii ni kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanywa katika njia ya amani, zoezi hili linafanywa katika njia ya utulivu. Ni kwamba kituoni hapa leo kama unavyoona ni kwamba kumeweza kutulia, zoezi limekuwa limetulia, hakuna ishara yote ya stampede, hakuna vurugu, hakuna lalama, japokuwa ni kidogo tu wale ambao wana matatizo hapa na pale, pengine nambari zao za simu kulingana na ule mtandao zimekataliwa. Kwa hivyo tunaangalia njia ya kuweza kuwasaidia ni vipi wanaweza kusaidika. Kwa hivyo nashukuru sana washikadau wale wengine ikiwemo idara ya usalama, polisi wetu pamoja na afisi za DCC kuhakikisha kwamba tumeshika doria, hata kitengo cha GSU kwa mahali hapa. Lakini nasema kwamba siku ya leo ni kama walikuwa ni watu wanatumia tu macho kutizama. Leo hawajaweza kutumia nguvu, hawajaweza kutumia shurutisho ili kuhakikisha kwamba watu wanakuwa katika laini ya sawa, wana kwamba wananchi wenyewe wameweza kuweka ile amani. Ni kwa sababu katika zoezi hili tumeweza kutumia kutafuta mbinu nyingi kila siku kuhakikisha kwamba tunaboresha zoezi hili kila siku baada ya siku. Kwa hivyo sasa unaona kwamba mfumo uliotumika ni kwamba nguvu nyingi zimepelekwa mashinani na wanakamati pale chini mashinani katika village wameweza kuidentify ama kuweza kuteua wale watu ambao wanastahili kupikiwa na chakula hichi. Na kwamba ni zoezi ambalo limekuwa la wazi, ni zoezi ambalo limekuwa la uadilifu, na ndio maana unapata kwamba hakuna lalama yoyote inayotokeza katika sehemu hii. Kwa hivyo tumemaliza hapa Likoni. Mwezi uliopita tulikuwa kule sehemu ya Mtongwe.
Tunaona kwamba pengine tunapomalizia hapa tutaweza kuelekea katika sehemu ya wadi ya Bofu, tukamilishie Shika Adabu na Timbwani. Jambo tulilonalo hapa sisi kama washikadau hususan katika mashirika ya serikali, tunashinikiza wale wahisani kuhakikisha kwamba basi chakula hichi hakichukui muda kabla tufikiwe chakula cha zile sehemu zingine, kwa sababu watu njaa imezidi, na tunaona kwamba pandemic ya COVID-19 ni jambo ambalo halitaisha leo wala kesho. Kwa hivyo tunaomba wahisani waweze kutoa zaidi ili waweze kuchangia zaidi kuhakikisha kwamba tunafikia familia nyingi na nyingi, ili mradi kusiwe na masuala ya vurugo wala conflict katika society. Tunashukuru sana wahisani.